Amen, amen, amen.
Injili inapita. Maanake lengo langu pale sijaenda tu kusindikiza, nimeenda ili injili penye hata kidogo, hata kama hamuokoki, lakini nimepeleka injili mimi.
Amina mtumishi.
Nashukuru hata kwa jana jinsi tulivyoivuruga mpaka leo watu wana mtumishi ameona yule mbaba hadi anatusalimia kwa heshima. Hey, watumishi, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe namjua wewe. Kwa hiyo hata leo sasa huyo mchungaji mama mtu, yani mke wa mfiwa, yeye alikuwa anasali Moravian. Sasa Moravian ndio mlikofika. Alikuwa anasali. Sasa mume wake vingi alikuwa anashiriki, ingawa yeye alikuwa aishi huku. Baada ya tatizo lililomkuta, eti mchungaji wanakaa pembeni, hatuwezi tukafanya ibada kwake kwa sababu yeye alikuwa hajiaji kanisani. Nikasema hawa wanajua maana ya wokovu hao. Hivi unajua maana ya injili? Hivi hapa tunamkomesha aliyekufa au tunamfiwa? Ilibidi sasa wale ambao sasa hivi wako na wanafanya nao kazi kule ni mabosi kweli wa serikalini, wamekuja na magari yao. Mimi nimekaa tu mahali nimetulia, mtoto Mwakipesile. Safi kabisa. Nipo hapa na Tiguru hapa. Mtu akanivuta, njoo dada. Samahani tuongee dakika 5. Nikasema, sema nipo hapa ndio kusudi nije kuja nalo hili. Unasemaje? Sasa nashangaa hawa, yani wanaleta leta maneno, unakuta hawataki kufanya ibada hapa eti dakika chache tu za kumwaga marehemu ili aondoke. Nikasema limeisha.
Amen.
Nikasema hilo limeisha. Sasa kumbe wameogopa wale mchungaji nakakuwa na keupe kangu hapa. Wameogopa yule baba wa alivyojifyatua kuja kuniambia kusema, afu tayari ana taarifa zangu na jana waliniona. Kwa hiyo anavyoona wale yule anayemuomba alifikiri watambembeleza. Ilibidi sasa kusanya wazee wa kanisa, sasa tufanyeje? Kuondoa aibu tu, kusema ataaibika na angeaibika. Kwa sababu nilisema hilo limeisha, ndio maana niko hapa, hilo limeisha. Alafu nikiangalia pembeni nina mtumishi, nikasema hii sina hofu, sina hofu. Unaangalia pembeni una mtumishi, alafu mimi nina yale maarifa ya ibada ya Jumapili ya semina yale ninayo bado, ndio yale ni boost yananifanya niwe simba. Nikasema hapa hapa. Basi sasa aliporudi tu akasema, yeye mnasemaje? Maana na yeye ilibidi awe simba sasa. Awafate aseme, yeye mnasemaje, mnafanya mfanye. Kwa sababu kubembelezana hakupo. Ili yaani kazi yao ni kupotezeana muda na kumuumiza mtu. Mtu ameumia bado kumuumiza kusema hamfanyi ibada. Na wengine tupo. Nikasema haya, hilo limeisha. Basi ilibidi sasa kwa aibu yule mchungaji ila amechukia, ila ameendesha ibada kwa hasira. Amefika pale ameomba kidogo na ibada ikaendelea. Yaani kidogo hata dakika 5. Yaani kwa unaona kabisa huyu ni mchungaji hela huyu. Yaani ana hasira kabisa.
Mafungu ya 10.
Alichosema na alivyoendesha ibada nikasema huyu ndugu huyu kama ndio unaongoza watu wa sura hiyo, hapana, umekosea sana. Lakini baadaye mpaka yule yani alipokuwa na kiburi, baadaye amalizia hata kwa maombi, wanasema mchungaji sio amemaliza, ameenda kula amechukia na minyaminya simu, yani amechukia tu. Kamwambia nimemaliza, anamwambia mzee wa kanisa, kamwambia yeye ameisha. Yaani eti kamwambia imeisha. Nikasema vyovyote vile, lakini ningemwaibisha leo. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu kwa namna hiyo na kwa utukufu ambao Bwana amejitwalia pale. Naomba tusome hiyo Wakorintho wa kwanza. Mabadiliko yako yanatokana na ibada.
Amina, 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 amina.
Mabadiliko yako yanatokana na ibada. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 26.
Sura ya kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 26 anasema, maana ndugu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia Awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Ndiyo.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema kwamba kwenye akili yangu nikasema Mungu hataki vinyonge, anataka vyenye nguvu.
Amina.
Hapa tumesoma kwamba Mungu alivichagua vitu dhaifu visivyostahili. Tulikuwa wengine wadhaifu, lakini huyo huyo Mungu hataki vidhaifu, anataka vyenye nguvu. Nikaangalia kwamba kama mimi nitabaki kuwa mnyonge, Mungu hatanichagua. Ni lazima ule unyonge ulete kuwa niwe ni mtu mwenye nguvu. Yaani kama Mungu yeye alinichagua, yaani alijua kabisa hiki ni kinyonge hakiwezi, lakini anapokiingizia nguvu kiweze, yeye anapenda vitu vyenye nguvu. Ndio maana anasema hata yani hakitaingia kinyonge kwenye mji ule. Kwa hiyo mimi nikaangalia kwamba mimi wakati mwingi nikasema, tunasema sisi ni wanawake, au kama wewe ni mwanaume kwa hali yoyote unasema mimi ni mwanaume kwa hali nilionayo, kwa maisha nilionayo, pale siwezi kufikia. Hatuwezi kufikia kwa sababu ibada hatufanyi vizuri. Lakini ukifanya ibada vizuri, tukabeba kile ambacho tunafundishwa kwamba kama Mungu alivichagua vitu vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Mungu haaibishi kitu chenye nguvu kinachotembea kwenye njia zake. Anaaibisha chenye nguvu ambacho hakitaki kutembea kwenye njia zake. Hicho kinyonge kinapotafuta kiwe juu, Mungu ndo anakiinua kukizoofisha kile ambacho kilikuwa na nguvu afu kilijifanya kwamba chenyewe kinaweza. Basi Mungu anakishusha kile, anakiinua ambacho chenyewe kimetaka kufanyaje? Kuweza. Nikasema kama wengine hatukufuatia kuwa wahovyo kabisa. Yaani tulikuwa wahovyo mno, wahovyo. Lakini Mungu ametuinua juu. Yaani hii hofu mimi nasema, yaani hata kama hivyo nimesema inafungiwa kwenye zipu, sijajui itatoka lini. Nikasema hapana, mimi sijaja kusumbua kitu kanisani. Mbona ni muda mrefu, kwa nini ukae kwenye unyonge kila siku? Ule unyonge ndio unasababisha uwe na mawazo mabaya. Ule unyonge ndio unasababisha wewe ujisikie vibaya. Ule unyonge unasababisha wewe utende vibaya. Kwa sababu kile utakachokitenda shetani atakwambia huwezi, atakwambia hufai. Kosa lolote baba anakuambia kwamba usiishi kwenye lile kosa. Tafuta kukimbia, liepuke, usiishi mle. Sasa unyonge unakusababisha hata kama umekosea, wewe unazunguka mle mle kwenye lile kosa. Kwamba mimi nishakosea hapa hapa. Basi shetani akuruhusu wewe uvuke hatua nyingine. Kwamba hapana, kazi ya wokovu ni kurekebisha kosa, mimi ndio shujaa niende mbele. Mimi nazungumza ni ile ndio tuisome pia Timotheo ambao mama alifundisha juzi ile. Timotheo wa kwanza. Mabadiliko yetu yanatokana na ibada. Fungua tu moyo wako utajikuta ni kuteleza tu. Timotheo wa kwanza. Isome hiyo.
Timotheo wa kwanza ngapi?
2:8.
Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 na ule mstari wa 8 anasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndiyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Baba, irudie tena hiyo. Bali kwa matendo mema.
Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Ndiyo. Mnaona tu point uto watu wa Mungu. Mnatuona uto. Huto tu point ndio tunatufanya mtu uwe shujaa. Usijione wewe ni mnyonge. Kwa sababu ibada, niseme ukiishi vizuri mtu wa Mungu unakuwa jasiri. Yaani uovu wetu ndio unatufanya Yupi wa nyumbu? Kumbe ni mimi kuchagua niwe wa nyumbu, niwe wa simba. Ukitaka uwe wa simba, tunaambia wanawake tusijipambe kwa mavazi mazuri dhahabu, bali kwa matendo mema, moyo msafi. Nikasema moyo msafi, wewe tunafeli wapi? Mbona ibada nzuri tunazifanya? Mimi nilikuwa na shauku, nikasema Mungu wangu, hebu nisaidie. Mbona ibada tunafanya afu kila wakati tunashuhudia hapa tunasema ise kwa ibada ya juzi, we ibada ya jana, sijui somo lile. Maajabu yanatokea kwenye ibada. Niwe jitu la mbinguni. Mbona yote haya nayataka, alafu mbona unakuta na feli hapa, nasema hamna. Ni ile hali ya kujiona huwezi kutoka kwenye lile shimo. Ni ile hali ya kujiona wewe ni mnyonge siku zote. Mimi ni mwanamke bwana, sitaweza kama mtumishi Robert. Mimi nikasema hapana, mtumishi Robert anawezaje? Kwa sababu mambo mengi anataka afanye kwa usahihi, mambo mengi anataka aishi kwa usahihi. Ndio maana siku nilisema mimi mama sitamani niendelee kufanana naye tu sura, kunifananisha fananisha tu na mama huyu ni pacha wake huyu. Saizi mama nataka nifanane na wewe kule kule unakochukua madini kule kule. Na nishasema nimejipanga kubadilika. Shahidi wangu atakuwa mtumishi. Sinataka nianze kwenu. Unafikiri ujasiri wa kusema shahidi atakuwa mtumishi nini? Ni baadhi ya mambo unakuta hapana, hakuna sababu ya kukosea kosea kila saa. Ni moja ya swali ambalo nilikuwa najiuliza, baba anasema mimi ni msafi watu wa Mungu. Sasa mimi najiuliza wewe, sasa baba huyu ndo anatufundisha sisi. Si ndio anatufundisha sisi hekima hii, wokovu huu tunao kwa sababu yeye ndo ametufundisha. Anasema ukiangalia hata mimi nimeishi naye mara nyingi watu wa Mungu. Sio siku mbili wala sio moja. Kama ni mtoto basi ni mtoto kweli. Sasa ile ambayo inakuondoa kwenye utoto ni vile vitabia vyako vya kujiona mtu mzima. Nilikuwa namwambia mtumishi huyo, namwambia unajua kwa nini tunafeli mengi? Tunafeli kwa sababu tunajiona wakubwa. Lakini ukiwa mtoto huwezi ukafeli, kwa sababu utakapoambiwa lazima utaparekebisha. Nikasema makosa yetu ni ule utu uzima tulionao ule. Lakini mtoto unakuta amekanyaga hapo, umesema wewe acha hapo, anaacha. Akishaacha haparudi. Akirudia kwa kosa, lakini anatambua mama amenikataza hapo.
Unajua, nikiona tu jenda sawa unakuta yeye mkato tu, lakini nashukuru ibada zinavyotuelekeza, zinatukunja. Tunataka niwe mwanamke mwenye ustahivu, mwenye moyo wa kiasi, mwenye matendo masafi. Nikasema mama, umegusa penyewe. Nakitafuta hicho, nakitafuta watu wa Mungu. Mkasema tuje tusugue viti hapo kila siku, kinaisha kime.
Katika mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili ukurasa wa 15,
Kurasa 15
ukurasa wa 15 uliotoka katika sura ya kwanza iliyoko katika ukurasa wa 8 inaosema kwamba mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ayajue au awe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kuwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili. Ukurasa wa 15, jambo la
Mizani 16 hiyo hiyo.
15, jambo la 16, kipengele D kilichopo ukurasa wa 15 kinasema kwamba awe na nidhamu, adabu, heshima na unyenyekevu kwa kiongozi mkuu wa mahali husika au kwa kiongozi mkuu wa kikosi kwa ujumla.
Ndio.
Akiitwa, akiagizwa au kuelekezwa jambo, aonyeshe nidhamu, utii, adabu na heshima wakati wa kuitika au kutekeleza.
Ndio.
Ikiwa hakubaliani na agizo hilo na au maelekezo hayo, aonyeshe kwa unyenyekevu kuwa hakubaliani na agizo hilo na kuomba kukutana na kiongozi huyo faragha. Lakini ikionekana anapingana au haelewi maagizo au maelekezo mengi yanayotolewa na kiongozi, ni vema atafute kuondoka eneo hilo na kuhamia pengine au imani nyingine kabla ya ubaya zaidi.
Rudia hapo, ni vema atafute kuondoka.
Ni vema atafute kuondoka eneo hilo. Hilo eneo. Ni vema atafute kuondoka hilo eneo na kuhamia pengine au imani nyingine kabla ubaya zaidi.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipengele nimekisoma kwa sababu nimeona ni kitu ambacho kinafanya wewe ustawi. Kwamba tukikaa kwenye ibada kuna namna fulani nikasema kwamba usichague dozi ya kutibiwa wakati hujui ukubwa wa ugonjwa ulionao. Nazungumza hivyo kwa nini? Mwingine unaweza kusema mimi nataka ninywe kidonge, wakati wewe jambo lako ni kubwa, halitakiwi ugonjwa wako hutakiwi upewe kidonge, inatakiwa upewe dripu. Kwa hiyo sasa unakuta kama jambo lako ni kubwa, ili unataka wewe upewe kidonge, ujue kupona hutapona. Ni lazima uache yule ambaye anajua ukubwa wa kosa lako, yeye akupatie hiyo dripu kwa maumivu yoyote. Na maana hii, kaa hapo kwa adabu nzuri, kwa heshima. Tunapoonywa, baba anasema nikimwonya fulani nikikuta amenuna siendelee. Nini? Tayari umeondoka kipengele ka nidhamu, ka adabu. Hujajua ukubwa wa ugonjwa ulionao. Lakini ukifahamu ukubwa wa ugonjwa ulionao, utajikuta ni mwepesi, au utachagua kwamba mimi naomba uniwekee na nini, kwa sababu kosa asilimia kubwa inakufanya wewe ni dogo. Kama ni kuonya, nionywe tu kidogo tu, sio kwa ukubwa wa kosa. Kumbe anayekuonya anafahamu ukubwa wa kosa ulilonalo. Yesu anafahamu ukubwa wa kosa ulilonalo. Kwa hiyo mimi nataka kidonge. Nachagua sio kidonge kikali, nataka sindano. Hapana, kama ni nilipotundikiwa ulale hapo au wakuwekea mpira wa kuogelea hapo hapo. Tukubali hivyo. Tukikubali utakuta mwepesi kabisa. Yaani tutajikuta ni wepesi. Tusichague dawa ya kunitibu kwamba baba nitibu kwa staili hii kwa sababu ni Harune. Mtibu hivi. Kama ni kupasuka, pasuka tu ili mimi nikae hapo nijue hili kosa la dripu hili, sihitaji sindano wala dawa, dawa haitaniponya hii. Ila ni ukiwekewa dripu maji yakipita ni dakika 2 tu nimeinuka. Kwa sababu unakuta ukifokewa sana siku nyingine utaogopa kuligusa lile. Utapita kwa tahadhari kusema wewe nikikanyaga hapa tena itakuwa ni hatari hapa. Lakini ukipewa kwa kidogo unasema mbona mimi sikwenda hospitali bwana? Mimi sikutundikiwa, aliyetundikiwa fulani. Kwa hiyo unakuta umepita kirahisi. Lakini ukipita kwa ugumu.